Mtazamaji, hii ni wiki ya dabi ya Kariakoo. Stori kubwa ambayo inazungumzwa ni Simba na Yanga, na mchezo uliopo mbele ni mchezo wa dabi siku ya Jumapili ambako wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wanakwenda kuikaribisha Young Africans katika dimba la Benjamin Mkapa. Nikumbushe tu kwamba mara ya mwisho timu hizi mbili kukutana mchezo katika ligi Simba waliibuka na ushindi wa goli 2, lakini katika ngao ya jamii Simba waliweza kuiondoa Young Africans katika changamoto ya matuta na Simba wakachukua ngao mbele ya watani zao Young Africans. Itakuwaje safari hii dabi ya kwanza ya msimu huu 22 23? Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Claudio. Ninakwenda kuzungumza na mchezaji wa zamani wa Simba, huyu ni Abubakari Kombo, beki wa zamani huyu. Atakwenda kutuelezea namna ambavyo anaitazama Simba kwa sasa hivi na kuelekea mchezo wenyewe wa siku ya Jumapili na Yanga, lakini pia akitupa mtazamo wake na vile ambavyo anafahamu, ana experience na hizi dabi, huwa zinakuwa dabi za namna gani, na je, utofauti wa dabi za miaka hii na miaka ile ya nyuma. Bwana, heshima yako.
Salama tu, nashukuru.
Nimefurahi kukutana na wewe.
Hata mimi nimefurahi. Asante sana.
Asante sana bwana. Hebu kwanza tuambie, hii wiki wewe kwako imekuwa ni wiki ya namna gani kuelekea mchezo wa Jumapili?
Wiki hii kama unavyojua dabi inavyokuwa, kwa sababu ni mechi kubwa, sio Tanzania tu, East Africa na Afrika pia.
Ndiyo.
Na baadhi ya nchi zingine za dunia huwa wanaangalia hii game. Ni dabi ambayo inasimamisha nchi, unajua. Ukiangalia sasa hivi kwenye mitandao hii, vyombo vya habari inazungumziwa hii game. Simba na Yanga. Ni game kubwa. Ni game kubwa.
Pengine hebu tuambie, tupe experience kidogo kabla ya kutazama mchezo wenyewe. Kipindi hicho unacheza miaka hiyo ya 80 mpaka 90 mpaka unajua kumaliza karia yako ya mpira 2000. Mkiwa mnaelekea kwenye dabi, ilikuwa kuna utofauti gani maandalizi ya michezo hii?
Maandalizi yanakuwa ya aina tofauti unajua. Haswa mkicheza na timu nyingine tofauti. Ikishafikia time ambayo mnataka kucheza dabi ya Simba na Yanga, tension inakuwa kubwa. Kwanza kuanzia kwa viongozi, wachezaji na hata wapenzi mitaani. Yaani inakuwa wanajua kabisa, yani inajulikana kabisa kwamba kuna mchezo mkubwa unafanya nini? Unakuja. Kwa hiyo ile tension tu na aina ya kambi, maandalizi yanakuwa tofauti na mechi nyingine.
Pengine kwa miaka hii kuna utofauti wa maandalizi ya dabi na mechi zenyewe namna ambavyo zinachezwa na huko na miaka ya nyuma.
Kwa sababu siko ndani kwa kipindi hiki cha dabi ya sasa hivi, lakini kipindi cha dabi ya nyuma tofauti yake ni kwamba sasa hivi unajua mabadiliko, kumekuwa na mabadiliko makubwa. Lakini kipindi kile ambacho sisi tunacheza hizi mechi huwa zinaingia sana kwenye imani za kishirikina.
Ushirikina ni mwingi.
Yaani mimi siamini, lakini viongozi na baadhi ya wanachama wazee wale, maanake hizi timu ni kongwe, wazee wanaichukulia hii mechi ni kama vile yani kufungwa na timu mojawapo hapa, yani ni kama dharau kwao, au watadhalilika mitaani, si unajua jinsi wanavyochamba wana maneno. Kwa hiyo wanaichukulia kwa uzito mkubwa sana. Yani wanatumia kila aina ya kufanikisha ya mbinu kufanikisha ili timu yao ifanye nini? Ipate ushindi, na haswa kwa viongozi, kwa sababu viongozi unajua wanapimwa kwenye hizi mechi.
Yaani unapimwa kwenye Simba na Yanga.
Simba na Yanga kwamba bwana huyu kiongozi tumekaa naye karibu miaka 3 lakini hatujawahi kumfunga Yanga. Kwa hiyo hata wale viongozi wenyewe wanakuwa na tension. Na hivi karibuni nilimsikia baadhi ya kiongozi kasema bana, nichagueni mimi ili niweze nikamfunge Yanga. Kwa hiyo unaona ni namna gani watu wanavyoichukulia kwa uzito hii mechi.
Nabi, pengine utuambie namna ambavyo unaitazama sasa hivi Simba Sports Club performance yake na current performance na Yanga, pengine tunakwenda kushuhudia dabi ya namna gani?
Mimi nategemea itakuwa ni dabi ya kiufundi zaidi, kwa sababu ukiangalia na usajili wenyewe ulivyofanywa, maprofessional wanaonekana wana viwango vya juu vikubwa, na Hawa maprofessional kwa upande wa Simba na Yanga wamekuja kuubadilisha mpira wetu hapa Tanzania. Ni vizuri kuwa na maprofessional kwa sababu sasa hivi hizi nchi za Kiarabu hizi hazitusumbui kama walivyokuwa wanatusumbua zamani. Kwa maana hiyo unaona ni namna gani viongozi walivyokuwa makini kwenye nini? Kwenye usajili. Kwa maana hiyo mimi nategemea mechi itakuwa nzuri ya kiufundi. Itakuwa mechi nzuri na ya kiufundi.
Kwa hiyo mbinu za walimu ndizo ambazo zinakwenda kuamua hii mechi.
Mbinu za walimu pamoja na wachezaji wenyewe, kwa sababu ukiangalia Simba ina wachezaji wazuri lakini bado hawajapata ule muunganiko unaofanya nini. Lakini unaona ni kwa jinsi gani siku hadi siku Simba inavyobadilika. Kwa sababu ile kambi ya kwao kule iliyofanyika Uturuki walikuwa wanakwenda mchezaji mmoja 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 mmoja, mwishowe yani zimebaki kama siku mbili tatu, mara kocha hayupo. Lakini kwa upande wa Yanga wao walikuwa Avic Town, wachezaji wote walikuwepo, kwa sababu utaona sasa Yanga wanacheza kitimu zaidi. Kwa sasa hivi Yanga wanacheza kitimu zaidi tofauti na Simba, lakini Simba inafanya nini? Inabadilika mdogo mdogo, lakini tutategemea game itategemea na walimu wenyewe watakavyopanga timu.
Hivi ni kweli mechi hizi za dabi huwaga hazitabiriki? Hata kama Yanga akiwa mbovu anaweza akamfunga Simba ama Simba hivyo hivyo, huwaga hazitabiriki?
Mimi naamini hivyo kwa sababu toka zamani unaweza ukaikuta Yanga mbovu inamfunga Simba ambayo ni nzuri.
Simba
Utakuta Simba mbovu inamfunga Yanga ambayo Yanga iko vizuri. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ni game ya dabi. Ushindani unaongezeka kutokana na tension ya mechi na vibe lile la uwanjani, viongozi walivyoziandaa hizi timu. Kwa hiyo utakuta mechi lazima matokeo yanatokea wapi? Kwenye dakika 90. Na si vinginevyo.
Wewe ni beki Na umecheza Simba.
Ndio.
Kwa sasa hivi ukitazama wale mabeki wawili, wale mabeki wa kati Inonga pamoja na Che Malone, ni kama kunakuwa ni tunaweza kusema hawana mawasiliano mazuri mpaka inafikia wakati wanashindwa pia kulinda kile walichonacho, ama unadhani pia ni kukosekana kwa mawasiliano mazuri baina ya ukuta na kipa?
Ukiangalia kiufundi ni kama nilivyokuambia hapo awali kwamba timu bado inajengeka taratibu. Kweli kuna kosa mawasiliano yale ya wale watu wawili, na ni kwa sababu ya watu hawajakaa muda mrefu, na ndio maana utakuta Simba mara nyingi wanaruhusu magoli kwa jinsi wanavyocheza pale nyuma. Lakini nafikiri mwalimu ameliona hilo, ndio maana unakuta sasa hivi siku hadi siku Simba anabadilika. Lakini sidhani kwamba ni wachezaji wabaya, hapana, hawana ubaya wowote, isipokuwa ndio hicho, unajua kujenga timu kunachukua muda. Kujenga timu kunachukua muda kwa sababu Yanga wale wameitengeneza timu yao karibu miaka 3. Sasa hivi wanafanya vizuri, maelewano unayaona kabisa. Lakini kwa wapenzi wa Simba yani wasiichukulie kwamba kuna wachezaji wabaya na nini, ni muunganiko tu ambao haujafanya nini mpaka sasa hivi haujapatikana.
Kwa upande wako, hebu tuambie beki gani ambaye kwa sasa hivi wewe unamtazama na kumkubali zaidi? Awe Simba, Yanga au timu nyingine?
Labda ukiniambia timu zote mbili kwa sababu kuna mabeki wote huku. Kuna yule fullback anaitwa Yao Yao. Yule ni mchezaji mzuri ambaye anajituma, anakuwa yuko serious uwanjani. Unajua unaweza ukawa mchezaji mzuri sawa, lakini usijitoe. Unajua kuna ile kujitoa mpaka kuzaidi, yani pamoja na kipaji unachotakiwa ufanye nini sasa? Ujitoe zaidi, na ndio kujituma, na ndio maana wachezaji wa wenzetu wanaokuja hawa wageni utakuta wana kipaji kidogo, lakini huwa wanajitoa zaidi. Kwa hiyo ile inakuongezea mtu, inakuongezea uwezo fulani hivi. Maanake unaweza ukawa na kipaji lakini unaona unaochezea mpira na nini, lakini huisaidii timu. Inachotakiwa ni speed, yani ile kujituma, kujitoa.
Kwa upande wa Simba, kwa upande wa Yanga umemtaja Yao Yao. Kwa upande wa Simba?
Kwa upande wa Simba mimi beki ambaye namkubali kwa sasa hivi yule Che Malone Yule mchezaji ni wa kipaji cha juu, yuko vizuri, yuko vizuri kwa sababu anazuia, anasaidia mashambulizi, anawapanga mabeki utakuta na anajitoa, yani anaweza akafanya mistake kule, lakini utakuta huku amefanya nini, amesha cover ile nafasi yake. Inonga ni mchezaji mzuri, isipokuwa Inonga ana mbwembwe, ana nini ambayo time nyingine inaweza ikaicost team. Kama kuna watu wenye akili nini, ukikaa naye karibu hivi anaweza kaku, lakini sio mchezaji mbaya. Lakini sio mchezaji mbaya.
Imani yako ni ipi kwa Ali Salim ambao kwa asilimia zote huenda anakwenda kukabidhiwa mchezo huu kuhakikisha lango la Simba linakuwa salama na Aishi Manula hayupo?
Mimi nasema mwalimu kama amemwamini Salim sio goalkeeper mbaya. Ni goalkeeper mzuri ambaye ana mistake ndogo ndogo tu, labda ukisema labda akipigiwa mpira cross ile anaitema kwanza hivi na hivi, lakini tujue kwamba yule ni bado yani anaendelea kukua. Goalkeeper mzuri sana. Wala mimi sina shaka naye.
Pengine matarajio yako za siku ya Jumapili ni yapi?
Matarajio yangu Jumapili, game ngumu. Kama nilivyokuambia awali pale, Simba na Yanga matokeo huwa yanafanya nini? Yanakuwa pale pale dakika 90. Kwa hiyo mtazamo wangu kama nilivyokuambia, game ngumu kwa sababu Yanga wao wanajitoa. Simba ni wachezaji wale ambao yani wana quality, lakini bado ule muunganiko au mwalimu anachotakiwa yani awasukume, kwa sababu sio watu kupigana na mpira, yani mpira ukija hivi na hivi kwenye battle zile nani one against one hivi, wanakuwa mara nyingi wanachelewa, isipokuwa Yanga wanafika. Unaona? Lakini kwa possession mimi naamini kwamba Simba watapossess mpira. Ila matokeo tuziachie dakika 90 kwa sababu tusiende na matokeo. Na washauri hawa nani washabiki waende pale wajue kwamba hizi timu zote ni timu bora, timu kubwa, lolote linaweza likafanya nini? Likatokea.
Kuna mijadala mingi inaendelea mitandaoni kuhusiana na John Bocco kupata nafasi kubwa zaidi ya kucheza kuliko Phiri ama Baleke. Wewe mtazamo wako ni upi ukiwatazama aina ya hawa wachezaji hususan tukimlinganisha na Jean Baleke au pia hata Moses Phiri ambaye wengi wanazungumza na kila akipata nafasi anaitumia vizuri?
Unajua kwa John Bocco ni mchezaji legend sasa. Yaani ni mchezaji, sio nani, ni mchezaji wa muda mrefu. Ni experience player. Inawezekana mazoezini mwalimu yale maelekezo anayompa anayafanya kwa uzuri, lakini akija uwanjani, mimi naamini kwamba Bocco sio mchezaji mbaya, lakini nafasi apewe baadaye, kwa sababu kipindi kile Bocco anavyopata tabu kuhangaika huku na huku, wapo kuna kina Phiri ambao wanaweza kukaa na mpira, wanaweza wakafunga, wanaweza wakasababisha penalti, wanaingia na Jean Baleke, kwa sababu haiwezekani mchezaji leo amefunga goli striker kama Baleke, kama Phiri, alafu anakuja mechi ijayo unamweka dakika 5. Sawa. Kwa hiyo mchezaji anatakiwa yule mtu kama Phiri apewe nafasi, apewe nafasi, apewe nafasi mpaka afanye nini? Eleweke. Lakini kwa mtazamo wangu, yani Bocco angekuwa ni mchezaji wa kufanya nini? Wa kuingia Yani tumeshapata matokeo na nini hivi na hivi, lakini sisemei kwamba yeye ni mchezaji mbaya, hapana.
dakika za mwishoni.
Bocco bado tunamhitaji.
Maanisha
Anahitajika.
Anahitajika. Lakini umri umeenda.
Umri umeenda, lakini inatakiwa kwenye magemu yale crucial games zile nini, awaanzishe damu changa, baadaye yeye kisha nani amuingize.
Wengi wanazungumza wanasema Tanzania hajawahi kutokea mtu kama Chama. Embi we tuambie, huko nyuma ulikopita umepitia aina ya kina Chama wangapi? Ama ni kweli hakujawahi kutokea na wewe hujawahi kuona?
Hilo sio kweli, kwa sababu kipindi cha nyuma kulikuwa na watu Kipindi cha nyuma kulikuwa na mafundi.
mafundi.
Kwa mfano pale Simba kulikuwa na watu wamepita, kuna kina Hamisi Tobias Gagarino, kina Ramadhan Leni, au upande wa Yanga kulikuwa na Isa Athmani, kulikuwa na Saidi Mwamba Kizota, kulikuwa na midfield kama na sio kama maprofessional walikuwa hawaji.
Walikuwa wanakuja, lakini wakifika pale wanakuta kuna watu vile vile.
Wanatulia benchi.
Yaani cha msingi ni kwamba wachezaji wetu wa Kitanzania huwa sijui wanaridhika, sijui wanafanya nini. Maprofessional huwa walikuwa wanakuja, lakini tunatakiwa sisi wachezaji wetu nao ule ushindani. Kwa nini Chama miaka mitatu minne amesimama yeye tu? Kwa hiyo kinachotakiwa ni wajibu wa wachezaji wetu wa Kitanzania. Vipaji wanavyo, lakini si yani hawana ule ushindani wa kusema kwamba bwana, hebu ngoja na mimi ni prove kwamba naweza. Umeelewa? Lakini walipita. Walipita zaidi ya Chama.
Walipita.
Wengi tu. Wengi tena mpaka mikoani kulikuwa kuna watu wanaitwa kina Victor nani, Victor Mrope, Octavian Mrope. Kulikuwa na watu ma midfield, lakini nashangaa, lakini ndio hivyo.
Au ndo tuseme kila watu na zama zao.
Kila watu na zama zao. Lakini ukiniambia kwa upande kwamba hajatokea, mafundi hawajatokea, hilo nakukatalia dadangu.
Mafundi huko nyuma walikuwepo wengi.
Mafundi walikuwepo kwa sababu huko zamani ukikuta inachezwa Simba na Yanga, kuna watu pale katikati. Sema ndio hivyo bwana,
Wanavurugika pale.
wakati nao umefanya nini?
Umesogea.
Umesogea. Na wengi nafikiri hawa washabiki wa mitandaoni walikuwa hawajawaona watu wa, hatuna records zile za TV nini, lakini kulikuwa na mafundi.
Sometimes unakuta maafisa habari hao wa timu hizi mbili Simba na Yanga wanakuwa wanaona ukweli ni huu, lakini wanapotosha. Pengine hii inaweza kuwa sababu ya vizazi hivi kutowajua wale mafundi wa huko nyuma.
Ili kwa maafisa habari ni tatizo. Kwa sababu nikupe mfano mmoja, mimi nilienda mpirani siku moja. Kuna rafiki yangu akamwambia yule nini Ali Kamwe, unamfahamu huyu? Hanifahamu. Afisa habari kama afisa habari unatakiwa kama Manara. Sio kwamba namsema Manara ana nini?
Anajua.
Ana records. Yaani wachezaji wale wa vipindi vyote anawajua. Lakini hawa maafisa habari wa sasa hivi bana, si hata sijui nisemeje, mtihani yani.
Mtihani. Wakati mwingine hata rekodi za wachezaji wa timu yake huko nyuma hakumbuki.
Hawajui, hawajui. Lakini ndio wakati wao, huwezi kufanya nini?
Kusema chochote.
Huwezi kusema chochote, ni muda ambao yani mabadiliko. Lakini alafu pia unapousemea mpira, usemee mpira ukiwa umenyooka, usisemee mpira kama vile siasa. Mpira sio siasa. Yale tamfunga yule sijui sio level yangu nini, hapana. Simba na Yanga wako level moja. Simba na Yanga wako level moja.
Wanasema utani wa jadi.
Utani wa jadi wao waachie nani? Watu waachie sisi huku, waachie wapenzi huku kwenye mitandao. Wewe zungumza reality. Sawa? Timu yangu imejiandaa vizuri, tuna mikakati mizuri, mwaka huu hivi na hivi. Sio wale wanakula miogo, sijui hivi na hivi. Hiyo sio na nini.
Waachie mashabiki.
Hiyo tuachie sisi kwa sababu mpira usiutengeneze ukawa uadui. Kwa sababu wao wanaona kwamba wanavuta watu sijui waende mpirani, sijui hivi na hivi, lakini huku kuna watu wengine wanapigana.
Kuna chuki zinatengenezwa.
Kuna chuki zinatengenezwa kwa sababu ya wao. Wauzungumzie mpira kama mpira, lakini usiulete mpira kwenye siasa au kwenye wanaita nini sijui kwenye nani za tarab tarabu hizi, hapana. Watu wawache watu huku nje.
Sawa sawa sawa. Bila shaka Jumapili utakuwepo uwanjani.
Mimi Jumapili nitakuwepo dadangu.
Mapema kabisa.
Mapema kabisa kwa sababu hii ni dabi, unajua? Dabi lazima tukashuhudie bana.
Bana, tukimalizia tupe ubashiri wako bana. Umesema haitabiriki, lakini wewe ukiangalia hivyo unaona kama vile mzani unaangukia wapi?
Bahati nzuri mimi nimechezea timu zote mbili, nimecheza Yanga, nimecheza na Simba.
Na Simba.
Sawa? Lakini mimi kama mtu wa mpira, mimi naupa dakika 90 mpira.
Umeupa dakika 90.
Mimi naupa dakika 90 kwa sababu lolote linaweza likatokea. Na ndio wao wanaumia, wanaenda na matokeo mfukoni hao.
Sawa bwana. Tushikilie hapo uliposema lolote linaweza likatokea. Asante bwana. Nikushukuru sana.
Asante sana dadangu, nashukuru sana kwa kunitembelea.
Asante sana bwana mtazamaji, hayo yalikuwa ni mahojiano maalum na mkongwe wa Simba pamoja na Yanga. Huyu ni Abubakari Kombo akitupa experience yake kwa namna ambavyo amecheza michezo hii ya dabi, lakini pia akiwazungumzia wachezaji mbalimbali wa Simba na Yanga waliopo hivi sasa, pia akitupa maono yake kuhusiana na mchezo huo wa siku ya Jumapili. Jumapili sio mbali, ni kesho kutwa tu, na sisi Kishamba TV tupo hapa kwa ajili ya kuendelea kukuletea dodoso zote ambazo zinahusiana mchezo huu wa dabi ya Kariakoo. Kama kawaida, jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Claudio. Endelea kufuatilia Kishamba TV.